Karibu ndani ya Simulizi Club, tuendelee na sehemu ya 5 ya simulizi yetu inayoitwa Nakupenda Mama wa Kambo, ikiwa ni simulizi iliyoandikwa na mtunzi Hussein Molito ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0718975659. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743217523. Unaweza kutufuatilia pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Simulizi Club, iwe YouTube, Instagram, Facebook na kwingineko. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano, na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 5 ya simulizi hii. Hisia mbaya zilizidi kumtafuna Faisal na akajikuta akidondoka chini huku akiwa analia machozi yakimtiririka. Ilikuwa ni kama aliyekuwa ameambiwa ya kwamba Mwaibula tayari amefariki. Faisal alifika nyumbani kwao huku macho yakiwa yamemvimba kweli kweli, hali iliyomfanya mpaka mama yake naye apate mshituko baada ya kumwona. Vipi mwanangu, mbona unanitisha? Mgonjwa upo hai kweli? Mama yake Faisal aliuliza kwa mshangao. Faisal alimwangalia mama yake na kumshika begani. Mama, hali ya Mwaibula ni mbaya sana kwa maelezo niliyopewa, na hivi kesho nimeambiwa niende ili niweze kupata majibu kama bado mzima au ameshaaga dunia. Lakini moyo wangu umeniingia ganzi kidogo tangu nilipoambiwa kuwa Mwaibula ana hali mbaya sana kiasi cha kushindwa kuruhusiwa hata kumwona. Faisal aliongea maneno hayo na kumfanya mama yake naye awe mnyonge. Masikini wa Mungu, itabidi leo tusali na kumwombea Mwaibula, Mungu ampe afueni. Wazo la mama yake lilimfanya Faisal apate ahueni kidogo na kukubaliana naye ili wafanye hiyo dua usiku utakapokuwa mkubwa. Faisal alienda chumbani kwake na kuchukua simu ya Mwaibula aliyoachiwa na yule mtu waliyekutana naye hospitalini. Aliangalia namba kadhaa zilizohifadhiwa katika kitabu cha simu hiyo na kukuta namba moja imeandikwa Dada Jeni. Aliamua kuichukua namba hiyo na kuihamisha katika simu yake, kisha akaipiga hiyo namba ili aweze kuzungumza naye. Hello, habari? Alisalimia Faisal na kuisikiliza sauti baada ya simu kupokelewa. Aligundua sauti ya dada huyo kuwa ni sauti ya mtu wa makamo inaongea. Shikamoo. Faisal alitoa heshima yake kwa mtu aliyempigia. Marahaba, nani mwenzangu? Maana namba imekuja bila jina. Samahani lakini. Dada huyo aliongea na kumfanya Faisal ajitambulishe. Naitwa Faisal, ni rafiki mkubwa wa Mwaibula. Nadhani bila shaka anaongea na dada Jeni. Aliongea Faisal na kumfanya Jeni akubaliane naye kuwa yeye ndiyo Jeni. Dada, unaishi wapi? Maana kuna tatizo kidogo limetokea huku, ni kuhusiana na Mwaibula. Faisal aliongea hayo na kumsikiliza dada huyo atasemaje baada ya kupata taarifa hizo. Mimi naishi Dar, kwani amekumbwa na nini tena mdogo wangu? Aliongea hayo Jeni na kumfanya Faisal apate mwanga wa kumwelezea hali ilivyokuwa. Hata mimi nimeshtuka kama wewe ulivyoshtuka. Ndio hivyo tena. Hivi sasa yupo hospitali kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Yaani hata kumuona tu nimezuiliwa na nimeambiwa nirudi kesho kwa taarifa zaidi. Maneno ya Faisal yalimfanya dada huyo asikitike sana. Sasa ugonjwa ulimwanza lini jamani? Jeni aliuliza kwa sauti iliyojaa taharuki. Ni ghafla tu, jana nilikuwa naye kazini. Ile jioni akaniambia kuwa anajisikia vibaya, kichwa tu kilikuwa kinamuuma. Nilimshauri ameze dawa za kutuliza maumivu, lakini maumivu yakizidi aende hospitali. Siku ya pili yake hakuja kazini mpaka jua likapinduka. Ndipo nilipompigia simu na akanijulisha kuwa anaumwa sana. Nilitaka kwenda lakini alinizuia na akaniambia kuwa nifanye kazi na nitakachokipata basi nimtumie kidogo, maana hakuwa na pesa kabisa. Nilifanya hivyo na niliporudi nyumbani ndipo ilipopigwa simu na mtu aliyemsaidia na kunijulisha niende hospitali. Sijafanikiwa kuonana naye hadi hivi sasa ninavyoongea na wewe. Hivyo kama utaweza kesho njoo moja kwa moja Bagamoyo District Hospital, maana amelazwa hapo. Faisal alitoa maelezo ya kutosha na kukubaliana na dada huyo ya kuwa ifikapo kesho asubuhi basi atawasili eneo hilo. Usiku huo hawakulala Faisal na mama yake wa kambo. Walifanya kazi moja tu ya maombi na sala maalum kwa ajili ya kumwombea Mwaibula. Asubuhi na mapema waliongozana na mama yake mpaka hospitalini na kwenda kukutana na yule mtu wa mapokezi. Mwaibula ametutoka. Madaktari wamehangaika usiku kucha kupigania uhai wake, lakini saa 10 alfajiri ndipo alipopoteza maisha rasmi. Maneno ya mtu wa mapokezi yaliwafanya wote kupatwa na uchungu usioelezeka. Hapo hapo Faisal uvumilivu ulimshinda na kuanza kulia kwa sauti. Alilia sana mpaka mama yake wa kambo akawa anafanya kazi kubwa ya kumnyamazisha. Alikumbuka mchango wa Mwaibula hadi kumfanya yeye kuweza kuihudumia familia yake kwa kodi, chakula na hata tiba ya maradhi pindi walipokuwa wakiugua. Yeye ndiyo alikuwa analipia hayo matibabu. Hakika ilimuuma sana Faisal kumpoteza mtu muhimu kama yule. Simu yake iliita na mama yake ndipo alipoipokea simu hiyo.
Nimeshafika hospitali, upo wapi?
Kauli hiyo iliweza kumjulisha mama yake Faisal ya kuwa huyo ni dada yake Mwaibula. Alijikaza kidogo na kumwelekeza kuwa Jeni mahali walipo. Jeni alifika na kukutana na taarifa za kifo cha kaka yake. Ilimuuma sana na yeye akaungana nao katika kilio. Baada ya kubembelezana, waliweza kuongea na ndugu yake Mwaibula ili wajue wanawezaje kumsafirisha Mwaibula. Kwetu tumebaki sisi wawili tu ambao tupo karibu. Pia mimi mwenyewe naishi nyumba ya kupanga tu huko Dar. Nitafurahi kama msiba ukimalizika huku huku na tukamaliza kabisa, ikiwezekana tumzike. Jeni alikubali msiba ufanyike huko huko Bagamoyo. Taarifa ziliwafikia watu wote wa gereji juu ya kifo cha Mwaibula kilichotokea ghafla. Kila mtu alisikitika na kuchanga pesa kwa ajili ya kusaidia shughuli za mazishi. Walichanga pesa nyingi kiasi, huku wengine wakijitolea kununua jeneza na wengine wakitoa pesa za kukodi gari la maiti. Walishirikiana na kufanikiwa kumzika Mwaibula bila wafiwa kuumia sana katika kutekeleza jambo hilo. Hakika nimefurahi sana. Huu ndio undugu, na hata kaka yangu huko alipo nadhani amefurahi kwa kuwa amezikwa kiheshima sana. Sina cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa kwa ukarimu wenu. Dada yake Mwaibula alishukuru na kuondoka baada ya kumaliza kabisa msiba na kurudi jijini Dar es Salaam. Baada ya kukaa nyumbani kwa muda wa wiki mbili, ndipo Faisal alipoamua kurudi kazini. Watu walimpa pole sana kwa kuondokewa na kaka yake huyo wa hiari. Alifanya kazi pale kwa muda wa miezi mitatu na ndipo mtihani mwingine ukamkuta. Gereji walikuwa wakifanya kazi, ghafla iliungua moto usiku. Faisal alipata taarifa na akaenda haraka. Hakika gereji ilikuwa inateketea huku baadhi ya mafundi wakijitahidi kuzima moto kwa kutumia maji na mchanga. Mpaka gari la kuzima moto lilipofika, tayari gereji yote ilikuwa imeshateketea. Hilo lilikuwa pigo la wengi ambao walikuwa wakiitegemea gereji hiyo ndogo katika kuendesha maisha yao ya kila siku. Faisal aliathirika sana, maana hakuna sehemu nyingine anayojulikana kuwa ni mchoraji na mwandishi mzuri wa mabango pamoja na vitambaa vya matangazo mbalimbali. Aliamini kitakachofuata ni ukata wa pesa, hivyo aliamua kuvunja kibubu chake na kuangalia ni pesa ngapi aliwekeza kwa kipindi chote alichokuwa akifanya kazi. Zilikuwa 2,300,000. Ndipo alipotoa kiasi cha shilingi 1,000,000 na kumkabidhi mama yake wa kambo. Mama, hizi ni pesa ambazo nilikuahidi kuwa nitakupatia ili urejee katika kazi yako, maana kwa sasa ile kazi sinayo na zitaisha hizi pesa kama hazitoingia kwenye mzunguko. Wazo la Faisal lilipokelewa na furaha na mama yake na kumfanya mama huyo afurahi, maana msingi wa biashara yake alikuwa akihitaji 500,000 tu, lakini Faisal alimpa mara mbili ya mtaji wake ili asikwame. Pesa iliyobakia alienda kuihifadhi huku akijipa muda wa kutafakari ni kitu gani afanye, maana kwa kazi zake ni lazima apate gereji tena ambayo ina mzunguko mkubwa wa magari kama ile ya awali. Siku tatu baadaye alipokea simu kutoka kwa Faustin ambaye aliamua kumsalimia, maana toka alipoachana kwenye msiba Mwaibula hawajapata kuonana tena. Kazi zinasemaje mdogo wangu? Faustin aliuliza baada ya salamu. Mitihani tu kaka, kwa hivi sasa nipo tu nyumbani. Kule gereji nilipokuwa nafanya kazi imeteketea kwa moto. Hizo zilikuwa taarifa za kusikitisha kwa Faustin, kwani alikuwa akifahamu kuwa Faisal ndio kichwa cha familia kilichobakia. Oh, da, pole sana. Sasa inakuwaje hapo nyumbani na wewe ndio baba? Faustin aliuliza na kumfanya Faisal ajibu kinyonge. Ndio natuliza kichwa hapa ili niende kutafuta kazi mahala pengine. Faisal alizungumza hayo na kumfanya Faustin atulie kwa sekunde 3 hivi. Una leseni ya gari? Faustin aliuliza na kusikilizia majibu kutoka kwa Faisal. Hapana, sina kaka.
Hata kuendesha gari bado sijajua. Faisal aliongea hayo na kumfanya Faustini atafakari anawezaje kumsaidia. Okay, kwani una elimu gani au kitu gani ulichokisomea ambacho una cheti chake? Maswali hayo yalikuwa magumu sana kwa Faisal, kwani hana cheti chochote zaidi ya cheti cha kidato cha 4 ambacho alipata daraja la 3 ambalo masomo yake hayakuwiana kupata mchepuo wowote ule. Sina cheti chochote kwa kuwa sijasoma tena tangu nilipofeli kidato cha 4. Faisal aliamua kuongea ukweli wake. Okay, isiyo shida. Basi nitakupigia mdogo wangu. Angalau ungekuwa na leseni ya gari ningejua niwezaje kukufanyia mpango huku kazini kwetu. Si unajua mimi nasafiri na magari makubwa kuelekea nchi jirani. Hivyo najuana na watu wengi sana wenye magari. Usingekosa hata gari dogo la kumwendesha mtoto wa bosi yoyote au kumwendesha bosi mwenyewe. Maneno ya Faustini yalimfanya Faisal ajione mzembe, lakini kwa upande mwingine alijiona ya kuwa alikuwa sahihi kwa kuwa hivyo vyote vilikuwa vinahitaji pesa ambazo hakuwa nazo kipindi cha nyuma. Na baada ya kuzipata, majukumu ya kuilea familia nayo yakaingilia kati. Waliishia hapo katika maongezi hayo, na Faisal aliona kabisa kuwa hapo hakukuwa na msaada wowote kwa kuwa hakuwa na vigezo vya kufanya kazi nyingine zaidi ya uchoraji na kukodisha mikanda ya kurekodi. Kwa kipindi chote hicho, Laisha ndiyo alikuwa faraja yake kubwa. Ulipita mwezi mmoja bila Faisal kupata kazi, hivyo ikafanya ile 300,000 ya ziada nayo kupungua na kubakiwa na shilingi 50,000 tu. Ndipo alipoamua kumshirikisha Laisha ili wajue wanafanya nini. Unajua kwa nini unakosa mawazo? Laisha aliuliza na kumfanya Faisal amshangae. Hapana, alijibu Faisal huku akizidi kumshangaa Laisha ambaye hakukwepesha macho yake usoni mwa Faisal. Unatakiwa uhame nyumbani na umwache mama apate nafasi, na kama ulivyosema ya kwamba anafanya kazi hivi sasa na anapata faida nzuri tu kila siku, basi tumbo la wawili haliwezi kuwashinda, na wewe ukaitumia hiyo pesa kutengeneza maisha yako. Gawa 500,000 kwa ajili ya kodi kwenye chumba cha kodi na samani muhimu za ndani, na 500,000 nyingine tutajua tufanye nini. Hata mie umri unaenda na natamani kutoka nyumbani. Sasa nitatokaje wakati wewe huna hata wazo la kuhama kwenu? Kwa kauli hiyo, Laisha iliweza kumkumbusha Faisal ya kuwa alikuwa na mpenzi mwenye mawazo chanya, na msichana huyo alikuwa akihitaji sana kuishi naye kama mpenzi wake na baadaye waoane. Wazo hilo alilichukulia kwa uzito na kujikuta akilipitisha kutoka moyoni mwake kwa kuwa amelisema mwanamke anayempenda. Wazo hilo Faisal hakulikawiza. Aliporudi nyumbani kwao alimsubiri mama yake arudi na kumpa taarifa ya kuwa alikuwa akitaka kuhama hapo nyumbani. Ni wazo zuri sana na inaonyesha wazi kuwa umeshakuwa mwanangu. Ukishapanga tafuta basi msichana mmoja na uishi naye, tukupe baraka umuoe utuletee wajukuu. Maana ukienda kuishi peke yako utashawishika kuwaingiza wasichana wengi kwenye chumba chako na kukivunjia heshima chumba na kuwa danguro. Na kuomba sana mwanangu ulizingatie hilo. Mama yake Faisal aliridhia Faisal kuhama na kumpa wosia ya kuwa anatakiwa ishi vipi awapo mbali na familia. Nitakuwa najitahidi pindi nikipata kazi nitakuwa naleta pesa kiasi cha majukumu na tutashirikiana kwenye kulipa kodi ya hapa nyumbani mama yangu. Ukiwa na shida usisite kuniambia, nitajitahidi kwa kila hali kulitatua hilo tatizo. Faisal aliongea hayo na kumfanya mama yake amshike begani. Kwa sasa mimi naweza kusimama mwenyewe kama awali kabla sijaolewa na baba yako na kunizuia kuifanya hii kazi. Lakini kwa sasa naifanya kazi kwa bidii na napata pesa nyingi tu, na faida ninayoipata haiwezi kuteteresha msingi wangu kwa kujikimu hapa nyumbani. Tena kama tunabaki wawili ndio kabisa, labda wewe ukikwama ndio usisite kurudi nyumbani. Maana hata kama ungekuwa umenikopesha kwa sasa, ninao uwezo wa kukuletea kila mwezi 400,000 na nisitetereke kabisa. Asante mwanangu, na nakuombea usiku na mchana upate kazi ili nisiwe na wasiwasi na huko uendapo kuishi. Mama wa kambo wa Faisal aliongea hayo na kumfanya Faisal atabasamu. Hicho ndicho kitu nilichokuwa nahitaji kusikia. Yaani kama mnaweza kuishi wenyewe ni heri sana mama yangu, maana hakuna kitu kilichokuwa kinanitia mashaka kama vile kushindwa kuiendesha biashara yako. Kama umefanikiwa na kuwarudisha wateja wako baada ya kuwapoteza kwa takribani miaka 15, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Pia kuna jambo nataka nikuweke wazi, maana nilikuwa na kuficha ficha tu kwa kuwa si heshima. Msichana tayari ninaye na hatua ya kuhama ni ya kwanza. Hatua inayofuata ni kwenda kumtolea barua.
Faisal aliongea hayo huku akiwa na tabasamu na kumfanya mama yake naye atabasamu. Jamani, hebu niletee mkwe wangu nimuone. Mama yake Faisal aliongea hayo huku akionyesha wazi kufurahi kusikia jambo hilo. Si mgeni machoni mwako japo hujamgundua tu. Kwenye msiba Mwaibula alikuwepo mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wewe anakufahamu vizuri tu, lakini usijali, ikifika Jumapili nitamleta. Faisal aliongea hayo na kuzidisha furaha ya mama yake. Alimpa taarifa Laisha ya kuwa siku ya Jumapili alikuwa anampeleka kwa mama yake ili amtambulishe. Mbona ghafla sana? Hata sijajiandaa kisaikolojia. Laisha alishangaa baada ya kupewa taarifa hizo. Usijali, mama yangu hana makuu. Amefurahi sana baada ya kumwambia kuwa nimepata msichana ambaye nitajenga naye maisha hivi karibuni. Nikipata kazi ya uhakika basi namuoa. Hapo ndipo akafurahi na kunisisitiza kuwa anahitaji kumuona mkwe wake. Tena ulivyo mrembo hivi, lazima atanipa heko mwanaye kwa kuchagua kifaa. Laisha alicheka na mwisho wa siku alikubaliana na mpenzi wake kwenda nyumbani kwao siku ya Jumapili. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 5 ya simulizi hii inayoitwa Nakupenda Mama wa Kambo. Tukutane katika sehemu ya 6 tufahamu nini kiliendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.